Naitwa Claire Wesonga kutoka Amalemba. Tumekuja kwa hii program ya gender based violence kama survivors to be empowered and to know more about our rights kama survivors, alafu pia kujua channel zenye tunafaa kupitia ku get help, na pia ku learn more about gender based violence, kusaidia wenye hawawezewi ama hawana hiyo idea ya kushughulikiwa venye watapata msaada.
Hi, I'm Zainab Omar. I'm a survivor of gender-based violence. Here in Majengo, watu wengi wanakuwa sexually assaulted and naonanga wana talk as a family and hiyo story inapotea. For me, I can advise them kitu watafanya if you are assaulted in any way, if it's sexually, uende hospitali kwanza, ushughulikiwe, then uende station, utaandika OB, then utashughulikiwa. Na before you go to the hospital, kama ni sexual assaulted, usioge, usifanye anything, just go the way you are, ndo kesi ikuwe rahisi. And kitu wanaweza fanya kupunguza hii story ya sexually hapa Majengo, I think wakuje wafunze watu wengi venye watakuwa wana take process. Juu wengi wanaonanga it's good waongee as a family na hiyo story ishe, but wakipata hiyo education na hiyo information watajua the right procedure ya kufuata.
Kwa majina naitwa Elizabeth Juma. Mimi ni survivor na nimetaka kuelezea story yangu. Wakati nimemaliza form 4, nilipata kazi Nairobi, kazi ya nyumba. Mwanaume mwenye tulikuwa tunaishi naye kwa hiyo nyumba kama tajiri yangu, aliniomba tukue pamoja kimapenzi. Na kulingana na shida zenye nilikuwa nazo nyumbani kwetu, ilinibidi pia nikubali kwa sababu mshahara yenye nilikuwa napata haikukuwa inanisaidia venye familia yangu ingetaka niwasaidie. So alikuwa ananisaidia kidogo, kunipea pesa kidogo, nikijisaidia nazo nyumbani kwetu. But sasa ilifika mahali ika happen, nimepata ujauzito wake, na wakati nilimwambia hakutaka kusikia, akakuwa ni kama sasa anataka nifukuze kwake, na akaniambia bibi yake akijua anaweza hata niua. So kitu nilifanya, nilijaribu kushare na marafiki zangu, nikaongea nao, wakaniambia kitu utafanya, wewe sasa itabidi utoke kwa hiyo nyumba, urudi nyumbani kwenyu. Nikawaambia na sasa nitaenda aje na mtoto wa wenyewe ambaye hajazaliwa, na nikishamzaa nitajisaidia aje. Wakaniambia itabidi tu uende juu sasa akikuua utafanya aje, utakuwa umepoteza maisha yako na ya mtoto wako na familia yako bado wanakutegemea. So nikakuja nikakaa chini, nikajiita mkutano, nikajiambia hapana. What I'll do, nitatafuta advice from watu wenye nakaa nao na wenye wananizidi umri kidogo. Wakati nilikaa na mama mmoja akaniambia kitu ufanye, ambie bibi ya huyo mtu, wewe uko na mimba ya bwana yake. Nikamwambia hapana, huyo sasa anaweza nimaliza. Kitu nilifanya, nilienda nikaripoti, kuripoti juu huyu mwanaume alikuwa ananitishia, ikijaribu kujulikana ataniua. So kitu nilifanya, nilienda nikaripoti na nikapeana hiyo ripoti, nikaambiana venye amesema ataniua. Kitu walifanya, walimuita, wakamuongelesha. Wakati walimuongelesha, in fact ilikuwa arrest, wakamuarrest, wakamuuliza kama ako na ufahamu kuwa mimba yenye niko nayo ni yake, akasema ni ukweli, anakubali. But sasa alikuwa anajaribu kuficha bibi yake asijue. Wakamuongelesha, wakamwambia kama atakubali kushughulikia mtoto wake, mimi nirudi kwetu ama nitafutie mahali nikae. But sasa kulingana na venye alikuwa amenithreaten, mimi nilikataa, sitakaa na yeye ama sitakaa mahali, nitarudi nyumbani kwetu. So wakati nimerudi nyumbani kwetu nikakaa, niliona kama wamenisaidia penye nilikuwa nimeenda kuripoti, kwa sababu ilikuwa maneno yenye singeweza peke yangu. Walinisaidia mpaka nikajifungua mtoto wangu na akakuwa ananisaidia pia kama baba ya mtoto. Kwa saizi nilijiita mkutano nikajiambia kitu yenye imesha happen haiwezi rudi nyuma, nitakubali kukuwa mama na nitaendelea na maisha yangu. Kwa sahii mimi ni survivor, nafanya biashara yangu, naishi maisha yangu na naishi maisha ambayo naweza pia pea mtu story yangu. Na hii Rise to Greatness imenisaidia sahii niko na ufahamu ya kwamba nikikosewa mahali Naweza enda kufanya nini? Kuripoti, na nikisha ripoti naweza saidika. Nikaona pia knowledge ya kusaidia mwenzangu mwenye naweza ona akiteswa mahali ama akiteseka mahali, nimpe mwelekeo, nimwambie ukiingia mlango fulani unaweza saidika.
Kwa majina ni Michael Colin. Mimi nilikuwa nafanya kazi Nairobi, kazi ya nyumba. Mwanamke alikuwa anaenda kazi, mimi nabaki kwa nyumba na mwanaume. Alikuwa anavaa nguo yenye inaonyesha uchi wake. Anakuja kwa TV, anaweka video za pornography. Sasa anaanza kupita pita mbele yangu ama anakuja anakaa karibu na wewe na ako half naked. So nilijaribu kuambia bibi yake. Bibi kukuja akaona ni kama mimi namdanganya. Ikafika usiku nikapigwa na wote walinipiga, nikafukuzwa na sikuwa najua penye naenda. Nikajaribu kushtaki lakini hata sikusaidiwa, lakini through this shirika nimeweza kusaidika. Na ningependa kuwasihi mashirika wengine yote na pamoja na hili shirika muweze kuangalia wafanyikazi wa nyumba. Wengi wanahangaika lakini wanakuwa violated bure.
Kwa majina naitwa Ravena Msonye, natoka Malemba. Mimi ni survivor. Nilikuwa rescued na Rising to Greatness Organization. Walinisaidia, bwanangu alikuwa ule mtu mwenye alinipea mimba, ananiacha njaa kwa nyumba, anaenda anatafutana na wanawake nje. Kumuuliza akakuja kwa nyumba akaanza kunipiga. Nikasaidiwa na hili shirika. So mwanamke yeyote ambaye ako huko nje anadhulumiwa, pia naweza muencourage tu atafute hili shirika litamsaidia na atafika mbali. Asanteni.
Kwa majina ni Rumona Muhanyi, natoka Shirere Ward. Mimi ni paralegal kutoka Rising to Greatness. Na ningependa kusema hivi, sisi kama paralegal tulitrainiwa, tukaletwa kwa community. Tunashukuru sana kwa sababu community watu wengi hawakuwa wanajua haki zao, hawakuwa wanajua wakati wanadhulumiwa waende wapi, lakini kupitia kwetu sasa sisi kama paralegal tuko trained, tunaweza saidia watu kwa community. Watu wenye walikuwa wanadhulumiwa hawajui mahali pa kwenda kuripoti, watu wenye walikuwa wanadhulumiwa na wanakaa kwa nyumba bila usaidizi. Na ningeomba kupitia kwa county government, hizi mashirika ambazo ziko zinasaidia sana community, wale watu wenye hawajiwezi kwa masomo, wenye wanapitia violence, wenye wanapitia shida tofauti tofauti. Ningeomba pia county government waingilie ndani, at least wapatiane usaidizi kama funding pia, kwa sababu tumeona saa hizi imekuwa rahisi dhulma za kijinsia kwa community saa hizi zinaenda zikipungua. Wakati tunafanya awareness kwa community, kwa makanisa, kwa chiefs barasa, kila mahali wakati tunatembea, watu wanapata usaidizi. Tunashukuru sana Rising to Greatness na tunaomba hata donor wetu mahali wako ambao wanatusikiza waendelee kufund Rising to Greatness, waendelee kufund hata mashirika zingine ili watu waendelee kupata msaada kwa community.
Kwa majina naitwa Sagala Kevin, nikiwa Assistant Chief Shirere Sublocation hapa mahali tuko, na nimejiunga na wenzangu kutoka kwa Rising to Greatness Organization kwa ajili ya kufunza hawa wanadada wakiwa wanarika wakiwa chini ya miaka 35 na pia kuna wale wenye wako juu yake. Training hii imekuwa na manufaa sana kwa community yetu hii na imekuja wakati mzuri ambayo kwamba cases of SGBV hizi, defilement, sexual assault zimekuwa on the rise, na imekuwa muhimu sana kwa sababu waathiriwa wengi wamekuwa wanadada, na timing yake kwa hii meeting yetu imekuwa mzuri sana kwa sababu itafanya hawa wanarika wajue rights zao ni nini, na in case of anything what are they going to do. Sasa kwangu mimi kuwafunza na pia kufunzana pia kutoka pia kwa hii organization, tumejifunza mengi sana kwa sababu hata hao wenyewe hao wanarika wenyewe wenye tumekuwa nao kwa hii mafunzo, wenyewe kutoka kwa kauli zao wamesema ya kwamba hawakukuwa wamefahamu, hakika ni knowledge kidogo walikuwa nayo, lakini Wamejifunza mengi ambayo itanisaidia mimi kwa hii community, haswa wakienda kufanya sensitization huku nje kwa ajili ya kucreate awareness kwa hii society ya kwamba ukidhulumiwa hufai kukaa hapo mahali penye uko. Hii issue kama umedhulumiwa inafaa una report immediately. Alafu action kutoka hapo inachukuliwa ikisonga mbele hadi kwa polisi huko kuhakikisha kila mtu amepata justice kwa wale wenye wameathiriwa. Jambo lingine ningelipenda kuongezea ni ya kwamba issues kama hizi zimekuwa zikifanyika kwa community. Ni kwa ajili hawa wana community hawakukuwa na uwezo wa kufuatilia wajue kutoka. Unajua, naamini ya kwamba lazima ukuwe na pesa ndio ushughulikie kama umeathiriwa, kama wewe ni mwathiriwa. Kufollow up hiyo case inamaanisha uwe na fedha ya kushughulikia. Hata leo ndo tumejua ya kwamba Rising to Greatness Organization wanaweza kushirikiana na wewe kwa kufahamisha, kwa kuelekeza hadi vile wewe mwenyewe utafanya nini, utasaidika. Imekuwa ya muhimu sana kwangu. Mimi nashukuru sana kwa sababu tumefanya katika vijiji tatu na nafikiri hii ita escalate kwa entire sublocation. Jambo lingine kwangu mimi ningelipenda kusema hivi. Mradi huu unahitaji fedha na unahitaji wafadhili ndiposa tuweze kufanya hii iwe successful. Inamaanisha lazima kukuwe na ushirikiano baina ya hizi NGOs, serikali kuu, serikali ya county kupitia kwa Wizara ya Gender. Sote sisi wote tushirikiane ili tuweze kuhamasisha wenzetu wakiwa ni watoto wetu, madada zetu, akina mama wetu. Langu tu ni hilo, kwa sababu tukishirikisha kila mtu itakuwa a collective responsibility ya kila mtu kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kusuluhisha janga ambayo inatukumba. Asante sana.
Good afternoon. I'm Inspector Lynette Musina Mbalaka. I'm an officer attached to Kakamega Central Police Station within Kakamega County. I'm the OC Gender in Kakamega Police Station. I take this opportunity to thank Rising to Greatness as an organization under his courtesy for allowing me to meet almost 140 participants whom I taught on procedure in reporting of gender-based violence cases at the station, on the do's and the don'ts on GBV cases, ways of preventing GBV, causes of GBV. We also talked about the Children's Act, rights of the children, responsibilities of parents in taking care of children, because we find out that most of the children who are survivors of GBV, these are children who have been abandoned by their parents. These are children who come from families where the parents have separated or divorced. And therefore, we also talked about the poverty as a major cause of GBV within Kakamega County. The participants were enlightened on ways to be empowered so that they can be responsible parents in taking care of their children, ensuring that they teach their children on the values of communities, on how to relate in their communities. It is my humble request that this more learning, this more sensitization to be done within the communities, because we find out that most of the cases of GBV are found majorly in communities that are still interior areas. So we need to do more sensitization, more creating awareness on such cases of GBV.